Kamari ya dola milioni 1 juu ya kabichi. Jamaa hutumia dola 1,000 kwenye mgahawa na kuagiza kabichi iliyochemshwa, lakini chakula kinamfanya avunjike moyo sana. Mpishi alidhani jamaa alikuwa akimtukana, kwa hivyo alipendekeza kushindana naye. Watafanya chakula kuhusu bata, na bata ilikuwa speshali ya mpishi. Chakula hicho hata kiliuzwa kwa dola 50,000 mgahawani. Msichana alikionja na mara moja akamsifu mpishi. Bosi alitaka jamaa atoe maoni, lakini jamaa hata hakukionja. Alisema haitoi tofauti na wanachouza barabarani. Msichana mara moja alidhani kuwa jamaa alikuwa mwenda wazimu. Aliamua kujaribu bata wa jamaa. Alipoona bata wa kuchoma wa jamaa haukuwa na joto hata kidogo, alihisi kukata tamaa zaidi, lakini alipogusa bata alichoma na kupiga mayowe. Kinachofuata unajua, ngozi ya bata inapasuka. Harufu isiyopingika ilitokea mara moja. Msichana anachukua kipande na kukiweka kinywani mwake. Mara moja alinyamaza kwa ladha. Mpishi alimwona msichana hakujibu. Alikimbilia kwa shauku kuokoa bata huo. Alipoumumunya alikwama. Kisha akaweka chini uma wake na akakiri kuwa alikiri kushindwa. Hata aliacha kazi yake ya mpishi, na jamaa sio tu alipata milioni za kamari, bosi hata alimkopesha dola 5 milioni kwa mwaka kuwa mpishi wake.